Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, nilikuwa namsikia mwelekezi wangu mkuu upande wa pili Ben Kamuti akihesabu 5 4 3 2 1. Ndola weka Rashid hewani, Ndola weka Rashid. Ameniweka hewani Ben, ameniweka hewani. Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni Jumanne nyingine tunapokutana kwenye kipindi kwa ushirikiano wa Radio Taifa na vile vile pia KBC Channel 1. Mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunapokutana, ni kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3. Ni kipindi ambacho mtazamaji huwa tunaangazia masuala mbalimbali yenye umuhimu wa kitaifa kuhusiana na uchumi, afya na siasa. Lakini leo mtazamaji, tunataka kuangalia tanda belua la afya mtazamaji, na hususan tunataka kuzungumzia mgomo wa wauguzi. Mgomo huu mpenzi mtazamaji, hasa unalenga kushinikiza serikali kuu na zile za kaunti kuimarisha maslahi ya wauguzi. Lakini Dora Manya amenikumbusha akaniambia, Rashid, usisahau kuwakumbusha watazamaji kibwagizo cha Donald Trump kwamba Marekani jinsia ni mbili tu, aidha uwe mwanamume au uwe mwanamke, vinginevyo hapantambua. Naam, mtazamaji, kumbuka chama cha kitaifa cha wauguzi nchini maarufu NAN, yani KNUN, kilianza rasmi mgomo wake baada ya kutoa notisi ya siku 7 ya mgomo wa kitaifa mnamo Ijumaa tarehe 10 Januari mwaka huu. Hatua hii mpenzi mtazamaji, kwa kweli imelemaza huduma za afya katika baadhi ya kaunti kote nchini. Muungano huo ulikosoa serikali kwa kukosa kutoa nyadhifa za kudumu kwa wauguzi kulingana na mkataba wa makubaliano ya pamoja, yani CBA. Muungano huo pia mtazamaji, ulilalama kuwa wauguzi walioajiriwa kwa kandarasi hawajapewa ajira ya kudumu kama walivyokubaliana. Mtazamaji, zaidi ya hayo, chama hicho kilionya dhidi ya kusajili wanachama wake chini ya mamlaka ya afya ya kijamii, yani SHA, kupitia muungano wa madaktari KMPDU, kikidai kuwa hatua hiyo ililenga kuhujumu muungano wao. Kuna mengi mtazamaji, ambayo yanasababisha mgomo huu kuwepo, na kutusaidia kuelewa masuala haya pamoja na mengine katika sekta ya afya, studioni tumewaalika wageni. Tunaye katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Mheshimiwa Seth Panyako, na vile vile pia tuko naye mtaalamu wa masuala ya afya na meneja wa shirika linaloshughulikia masuala ya fedha za umma, yani Public Finance Management, Nyangi John Juma. Karibu sana Bwana Seth Panyako ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana Rashid.
Na kwa upande mwingine karibu sana ndugu Bwana Nyangi John Juma kwenye studio zetu.
Asante sana Bwana Rashid.
Bila shaka labda tu nikianza na kwako Mheshimiwa Seth Panyako, ni nini kikubwa kimepelekea nyinyi kama wauguzi kuamua kugoma? Je, ni kutokana na mkataba wa CBA ama kuna maswala fiche?
Kuna migomo ambayo inaendelea kote nchini kwa kaunti kadha wa kadha wa kadha, na hiyo migomo ililetwa na mambo kadhaa ambao sisi tulikuwa tunauliza, moja wao yakiwemo serikali za kaunti kukataa kushiriki mazungumzo na sisi ili kupata ile kitu ambayo inaitwa CBA, ambao ni mkataba ambao unawekwa jinsi utafanya kazi na maslahi ya wauguzi yatakavyokuwa na mwajiri. Mambo mengine ya katika kaunti kadhaa ilikuwa mambo ya kupandisha vyeo kwa wauguzi na kuwa na shortage ya wauguzi ambao wanasema upungufu wa wauguzi katika hospitali, na ambayo inafanya mazingira kufanya kazi yanakuwa magumu. Na pia kulikuwa na maneno ambao kuna mfumo ambao umeletwa na serikali ambao unafanya kupandisha vyeo kunakuwa rahisi kwa sekta ya umma, lakini serikali ya kitaifa peke yake ndio ilikuwa imefanya jambo hilo, lakini serikali za kaunti zilikuwa hazijafanya. Ile serikali pia kulikuwa na nyongeza ya mshahara ambayo ilikuwa ni 8%. Ilikuwa awamu ya kwanza ilikuwa imeongezwa na awamu ya pili ilikuwa ianze mwezi Julai mwaka uliopita. Na serikali ya kitaifa peke yake ikawa pia imefanya hayo kwa kupitia kwa mkataba wa CBA ambao tulikuwa tumeweka. Na serikali za kaunti kukawa na serikali ya Kisumu peke yake na ile ya Kericho ambao pia zilikuwa zimetekeleza. Sasa tukiuliza serikali za kaunti kutekeleza haya mambo, wanaanza kutuambia twende kwa serikali ya kitaifa tuulize huko. Ukienda kwa serikali ya kitaifa wanakwambia serikali za kaunti ni waajiri, hao ndio waajiri wenyu. Kwa hivyo matatizo yenu ni lazima wao watatue, hakuna kutuambia mnakuja kwa serikali ya kitaifa. Hayo yakaleta migomo ambao ilikuwa inaendelea kwa kaunti kadhaa.
Lakini tuko na shida nyingine kwa hao wahudumu ambao wanafanya kazi kama waliajiriwa wakati wa COVID-19 na wamekuwa wakifanya kandarasi duni kwa miaka zaidi ya 5 sasa. Wanalipwa mishahara duni kabisa. Hata ukiangalia hizo mishahara ambazo wanalipwa, maisha ya Nairobi na kwingine mahali wanakaa na wana familia, wana watoto wanaenda shule, unaona kwamba maisha ni magumu kabisa kwa hawa ambao wanaitwa UHC. Na tukasema kwamba wao wawekwe kwa permanent and pensionable. Tukawa mvurutano baina ya serikali kuu na serikali za katuzi. Baadaye sisi kama chama tukakubaliana kwamba kweli ni ukweli, serikali za katuzi zinasema ukweli kwa kusema kwamba hawa sio wafanyakazi wao, kwa sababu waliajiriwa na serikali ya kitaifa na wakapelekwa katika serikali za katuzi bila kuhusisha serikali za katuzi. Kwa hivyo tukasema kwamba tutaanza mgomo jana ikiwa kama hao hawajawekwa kwa permanent and pensionable. Jambo lingine la pili ilikuwa kitu ambao wanaita empanelment. Hiyo ni SHA. Unajua kama NHIF ile ya zamani ulikuwa una, kama wewe ni muuguzi kama mimi ama ni daktari ama ni clinical officer, umefungua hospitali yako, pora umepewa kibali na Clinical Officers Council ama Nursing Council of Kenya, NHIF inakuruhusu wewe kuendelea kufanya shughuli hiyo. Lakini wakati hii SHA imeingia, wakakuja kusema kwamba wewe ukiwa muuguzi ama ukiwa clinical officer, ukiwa umefungua hospitali yako, ni lazima upate kibali kutoka kwa Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Na tukasema kwamba sisi ni taaluma ambayo iko huru, sisi tunajiregulate wenyewe, hatuwezi kukubali kupitia kwa mtu mwingine. Kwa hivyo tukasema tutoe ilani, na wakawapinga hata kufanya, unajua hao sasa anesthetist wakapingwa, wauguzi ambao ni anesthetist na pia clinical officers. Wakaambiwa pia wao hawezi kupeana dawa ambayo wamekuwa wakipeana kwa miaka mingi, ati hawezi kupeana mpaka kupitia kwa daktari. Kwa hivyo haya mambo mawili sisi tukayapinga na tukatoa ilani ya mgomo, lakini tukawa na mkutano Jumatatu iliyopita tarehe 13 kule Afya House. Mambo mawili yakatatuliwa, mambo ya empanelment ya kusema ya kuruhusu councils independent kama nursing council na clinical officers kuendelea kama wameshasajili facility yote ya afya, SHA sasa inakubali vile ilivyokuwa inafanyika zamani. Hiyo ikakubaliwa na ikaanza mara moja. Pia wakakuja kusema mambo ya anesthetist, nurse anesthetist, mambo ya kusema kwamba watafanya chini ya madaktari pia ikatolewa, na nurses wamethibitisha kwamba wao wamerudi mfumo wa zamani. Sasa ikiwa wanaenda kufanya, wakiandika ile barua ya pre-authorization inakubaliwa na SHA. Kwa hivyo tukasema kwamba ikiwa haya mambo yametekelezwa, mgomo wa hawa anesthetist na hautaendelea. Kitu ambayo serikali ilituomba siku 21. Tuwape siku 21 ili waweke mikakati ya kuweka hawa UHC staff kwa permanent and pensionable, na tukakubali. Kwa hivyo migomo ambayo inaendelea sasa ni ya serikali za county, sio ya kitaifa.
Shikilia hapo hapo. Migomo inaendelea kwa sasa sio ya kitaifa bali ni ya kaunti. Kauli yake katibu wa chama cha wauguzi nchini Said Panyako ndani ya Zinga na GMK asubuhi ya leo. Nikirudi kwako ndugu yangu Nyangi John Juma, labda licha una ufadhili wa sekta ya afya umeafikia kile kiwango kinachohitajika ile huduma za afya ziweze kuimarika. Hapa tunazungumzia masuala ya fedha, na wewe ni mtaalamu wa masuala ya fedha za umma. Je, unahisi haya yote ni pesa ndio inasumbua hapa?
Asante sana Bwana Rashid, nimemsikiliza katibu mkuu hapa na masuala ambayo anayazungumzia ni masuala nyeti sana ambayo ni ya muhimu katika kuhakikisha kwamba kila Mkenya mahali popote pale alipo anaweza kupata afya iliyo ya kiwango cha juu kama vile iko kwenye katiba. Ukiangalia kipengele cha 43 kwenye katiba imepatiana haki kwa kila Mkenya yeyote kwamba ana haki ya kupata huduma ya afya ambayo ni ya ubora wa hali ya juu. Lakini unapoangalia ni kwamba kila mara kunakuwa na mtafaruko, kunakuwa na ile hali ya kukosa kupeana huduma ya afya kwenye hospitali za sana sana zile za public, zile zinashughulikia mwananchi aliye chini kabisa. Na jambo kubwa sio fedha peke yake, kwa sababu fedha ni building block moja. Tunasema kwamba wakati unataka kutoa afya, Unahitaji pesa, unahitaji jengo, unahitaji wafanyikazi, unahitaji sheria, unahitaji madawa. Hizo zote ni muhimu, lakini suala la fedha ni muhimu sana, kwa sababu unapoangalia mambo mengi ambayo yanakuwa yanazungumziwa huwa yanaambatana na mambo ya fedha. Ukiangalia huduma ya Kenya jinsi inavyo pata pesa, inapata kama bilioni 570 hivi. Nusu ya hizi pesa kama bilioni 200 zinatoka kwenye serikali ya kitaifa ambayo ni national government, ambayo inatoa kama 150 billion, na ingine inatoka kwenye serikali za county. Na hizi fedha zingine zinatoka kwenye wafadhili kama USAID, UNICEF na mashirika ya huko nje. Na fedha zingine zinatoka zile Wakenya wanalipa wenyewe kutoka kwa mfuko, ambayo kwa kizungu tunaita out of pocket spending. Na ukiangalia ni inasikitisha sana kwamba hivi karibuni tumekuwa na mifumo mingi sana kwenye afya, mabadiliko mengi sana ambayo serikali hii imejaribu kufanya mabadiliko mengi kwenye sekta ya afya ili kuboresha, kwanza kukomesha migomo ambayo imekuwa mara kwa mara, kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata afya bila kujali watalipwa namna, watalipiwa huduma yao namna gani. Lakini inasikitisha kwamba hata baada ya kufanya hivyo, miezi michache iliyopita tumekuwa na migomo sasa hivi ya nurses, mgomo sasa hivi ya clinic officers. Serikali ilijikaza sana wakati wa Christmas ikatibua ule mgomo ambao ulikuwa unarudi tena kwa mara ya pili wa madaktari. Kwa hivyo ni jambo sugu sana kuangalia kwamba mara kwa mara Wakenya wanaenda kwenye hospitali na wanapata kwamba huduma haziko kwenye hizo hospitali. Wale wauguzi, wale clinic officers, wale madaktari ambao wangeweza kuwasaidia kwenye hizo hospitali hawapo. Na unaangalia kwamba sasa viongozi kama SG hapa, wao ndio wako pale wanazungumza na serikali. Hatujakuwa na madaktari wenye wako kwenye permanent and pensionable, hatujakuwa na empanelment ya nurses na clinic officers na hao madaktari wengine. Mwananchi yule ambaye yuko kule kwenye kijiji huko nyumbani, ako kwenye mtaa pale, yeye anaelewa namna gani anapokwenda na akose daktari wa kumhudumia kwenye hiyo hospitali, anafeel namna gani? Yule mtoto ambaye amemeza shilingi, jana nilikuwa ninaona, na ameenda kwenye hospitali na akapata kwamba yule clinical officer, yule nurse peke yake mwenye amekuwa kwenye ile dispensary hayupo wa kumhudumia, anarudi na hana fedha zingine za kwenda kwenye hospitali ya kibinafsi akaenda akajisaidia. Imesemekana kwamba sasa fedha zote zimewekwa kwenye mfumo wa SHIF, Social Health Insurance Fund, kwamba hauwezi kupata huduma kama hauja jiandikisha na haujakuwa ukilipia insurance yako kwenye hiyo SHIF. Alafu tena wale watu ambao wanafaa kukupea huduma wameambiwa clinical officer hatatumia hiyo SHIF, nurse hatatumia hiyo SHIF. Kwanza hata wakati walikuwa wanapitisha hii sheria, watu ambao na kuelewa kwao timamu, wangewezaje kutenga nurse kutoka kwenye SHIF? Wangewezaje kutenga clinical officers kutoka kwenye SHIF na kusema kwamba madaktari peke yao ndio waweze kutoa huduma kwenye SHIF? Na Rashid, ukiangalia madaktari peke yake Kenya, takwimu zinaonyesha kwamba daktari mmoja anatakiwa kushughulikia Wakenya 2700. Na hii ukiangalia kulingana na zile standards zimewekwa na WHO, yani ile shirika la afya ulimwenguni, inasema kwamba kama imeenda zaidi sana, daktari moja akuwe anaangalia watu wasiozidi 1000. Lakini Kenya tuko 2700, kumaanisha kwamba madaktari peke yao hawawezi wakahudumia Wakenya ipasavyo.
Hawatoshi. Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo ndugu yangu Bwana Nyangi John Juma ambaye ametupa takwimu ya kushtusha hapa mtazamaji. Kulingana na takwimu za Umoja ama Shirika la Afya Duniani, daktari mmoja anastahiki kushughulikia wagonjwa 1000, lakini kinaya alipotupa hapa nchini Kenya 2000 na tuyaacha. Nirudi kwako Katibu Mkuu Bwana Seth Panyako. Ulisema kwamba tatizo haliko na serikali kuu, tatizo liko na serikali za kaunti. Sasa swali langu ni je, serikali jana kupitia msemaji wa serikali Isaac Mwaura iliwaomba wahudumu wa afya wanaogoma kuwa na subra serikali inapotekeleza mipango ya kutatua changamoto. Je, kama muungano mmewasiliana na serikali kupitia wizara kwa kiwango gani kuhusu mgomo huu? Na vile vile pia umesema kwamba tatizo sio serikali kuu, ni tatizo ni serikali la kaunti. Hebu tufafanulie vizuri Bwana Panyako.
Wajua, labda sijafafanua vizuri.
Naam.
Tatizo haliwezi kuwa Ati haliko kwa serikali kuu. Kwa sababu nchi ya Kenya ni serikali moja. Hatuna serikali ambayo inaitwa federal government kama kule Marekani. Hapa Kenya we have a unitary state. Hizi counties are just administrative units kwa sababu hazina uwezo wa kutengeneza rasilimali zao za kufanya shughuli zao kama kulipa wafanyakazi. Kwa hivyo hata tukisema kwamba serikali za wafanyakazi kwa county wanagoma, zile fedha ambazo tunatarajia zifanye kazi kule kwa county zinatoka kwa National Treasury. Kwa hivyo hakuna vile utasema kwamba serikali kuu haihusiki, lakini kuna zile huduma za afya ama facilities, hospitali za afya ambazo ziko chini ya serikali kuu, hizi za rufaa. Hizo ndio tunasema sisi tumeshafanya mikataba ya CBA na tukamaliza. Kama Moi Referral tumefanya mikataba mitatu tangu tuanze kama chama. Kenyatta tumemaliza hivi karibuni, tunataka tuanze mkataba mwingine. Kuna Kenyatta University Teaching and Referral Hospital mpya pia tunaelekea kumaliza. Na tunaendelea hivyo kwa sababu serikali za katuzi zimekuwa na shida kubwa. Ukitaka kuzungumza na hao wanakuambia nenda kwa Council of Governors. Ukienda kwa Council of Governors wanakuambia rudi kwa County Public Service Boards. Ukienda kule SRC wanaandika barua wanasema nenda mjadiliane na County Public Service Boards. Wakiona kwamba mmeanza kukubaliana na county fulani wanaitana Nairobi, wanakataa. Kwa hivyo kumekuwa na hayo mambo, ndio tukasema kwamba sasa kile kitu ambao kiko ni kwamba ni sisi tukubaliane kwamba hii ni serikali ya katuzi na lazima sasa tujaribu kutafuta maslahi yetu kwa ule ambao tunamjua kisheria, kikatiba, hiyo ndio mwajiri wa hudumu wa afya. Kwa sababu chambo kama hili la mkataba wa kurudi kazini, the famous 2017 return to work formula, tarehe 2 Novemba mwaka 2017 ulitiwa sahihi na waziri alikuwepo wakati ule wa afya na governor aliyekuwepo na serikali ikauchukua, lakini mpaka sasa ni hospitali tu ya Moi peke yake ambao imekubaliana na mkataba huo. Lakini tukasema kwamba kwa vile cycle hii imeisha 2021 2025 cycle ya CBA inaisha hii June, sisi tuwe tuna CBA ambao tuna vitu ambao tayari tumepata tu protect, tulinde hizo vitu, kwa sababu kama serikali inaweza kuamuka na kusema nataka kubadilisha CBA ambayo imesajiliwa kama ile ya madaktari, na hii yetu yenye haijasajiliwa itakuwa namna gani? Kwa hivyo ndio tukasema tuweke hiyo vitu ambao sisi tumepata kwa katiba na ile kitu kitoka wanatupea tuweke ili tuilinde na hiyo CBA, maana mkataba wa CBA hauwezi badilishwa na mtu vile anavyotaka. Baadaye ndio sasa sisi kitu ambayo itakuwa imebaki kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu ni kwanza kuambia serikali ni lazima mtekeleze mkataba wetu 2017 bila kusita. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tutakuwa tunapigana nayo na serikali peke yake. Na labda na kitu kingine ni hawa anesthetist part wako na shida moja. Wao hawapewi kitu inaitwa call allowance, na wao wanafanya tu kazi kama clinical officers, anesthetists wanapata hiyo call allowance, madaktari anesthetists wanapata hiyo call allowance, lakini kicha kwa wauguzi ambao wanafanya kazi kabisa hawapewi. Kwa hivyo tunadhulumiwa kwa njia zote kwamba sisi tufanye kazi lakini wale wa kupata pesa ni wengine. Kwa hivyo hayo mambo mawili kuanzia tarehe 1 mwezi Julai ndio tunashughulikia. Lakini sasa kufikia Julai tunataka kufikia Juni mwaka huu kuisha tuwe tumepata hizi CBA ya kulinda haya mambo ambayo tumepata kwa miaka iliyopita ambayo tumepigania. Kwa sababu sasa serikali za katuzi hazina, serikali ya kitaifa tumelinda, maana CBA iko. Hospitali za rufaa tumelinda. Kwa hivyo ile imebaki ni serikali za katuzi, tulinde ya ambao tumepata, alafu sasa tutumie hayo kuchenga na kuuliza yale ambao hatujapata. Yeah.
Mtazamaji, sasa huyo ndio Seth Panyako. Ukimwona ameanza kutoa ishara hivi sasa ndio yeye sasa. Na labda nirudi kwako ndugu John, kabla kurudi kwake tena katibu. Kuna mambo mengi yamejitokeza hapa. Lalama zimejitokeza miongoni mwa wauguzi kama unavyomsikia katibu, kama ukosefu wa bima bora, kuwaajiri wauguzi zaidi, pamoja na changamoto ya mishahara katika baadhi ya kaunti. Shida iko wapi? Mbona miaka 61 bado daktari muuguzi ni mtu muhimu sana, lakini katika taifa letu la Kenya kila siku muuguzi mpaka alie, kila siku afisa wa kliniki lazima alie, daktari mpaka alie, na kuna watu ambao hata hawafanyi kazi wanachukua mishahara na allowance chungu nzima.
Bwana Rashid, kwanza kabisa Wakenya walijipatia katiba mpya mwaka wa 2010. Na katika hiyo katiba walifanya ile kitu inaitwa ugatuzi wa huduma za afya zikawekwa kwenye serikali mbili. Serikali ya kaunti ikachukua Zile kazi ambazo ziko karibu sana na mwananchi, na ilikuwa inatakikana kwamba huduma za afya siweze kushughulikiwa na serikali ambayo iko karibu sana na mwananchi. Ulikuwa na serikali ya Nairobi labda iko mbali sana na mwananchi ambayo yuko pale Shamakhokho na yule ako pale kwenye kijiji huko Migori, mbali kabisa. Sasa ikawa kwamba tukigatua hizi serikali hizi huduma za afya zishughulikiwe na kaunti ambayo iko karibu sana na mwananchi, itakuwa imeleta unafuu. Lakini sasa kama unavyouliza, tunaangalia miaka 13 baada ya kuwa na katiba mpya ambayo ilikatua huduma za afya mashinani, zaidi ya miaka 60 Kenya kupata uhuru, bado daktari analia, na tunasema kwamba huduma ya afya ni ya muhimu sana. Shida iko wapi? Kwanza Rashid, unajua unaangalia budget venye inawekwa. Uliniuliza swali kama tuko na fedha za kutosha. Ukiangalia budget, serikali venye inaweka budget, inatakikana kwamba asilimia 15 kama iko chini sana ya bajeti ya nchi itengwe kwenye afya. Hapo ndio utaangalia kama serikali inafanya ile kwa kimombo inaitwa priority, kwamba yani umuhimu wao uko wapi, ni nini wanaona bora zaidi? Ni barabara wanaona bora zaidi kuliko afya? Ni mishahara ya wabunge wanaona bora zaidi kuliko mishahara ya wahudumu wa afya? Kwa hivyo ukiangalia kwamba afya nchini Kenya inapata chini ya 6% ya bajeti ya serikali. Ukiangalia kwa mfano uchumi wa nchi, ile tunaita GDP, inatakikana kwamba ndio tufikie kiwango kile kinatakikana kwamba universal health coverage, inatakikana tukue tunatenga kwa kiwango kama ni chini sana 7% ya uchumi wetu. Sasa tuko na uchumi ambao uko ni trilioni 16. Inatakikana kwamba tutenge kiwango cha 7% ya trilioni 16 kwenye matibabu na mambo ya afya. Lakini tunaweka pesa ngapi? Tunaweka 3%, 2.3%, 2.3% badala ya 7%. Tunaweka 6% ya bajeti badala ya 15%. Kwa hivyo hata haya mazungumzo ambayo tunasema kwamba tunataka kufikia ile tunaita universal health coverage, ukiangalia jinsi tunaweka fedha ambazo zinatoka kwa ushuru ya wananchi kwenye mambo ya afya, haijafika kile kiwango ambacho ni cha kufikia kupata afya kwa kila Mkenya bila kizuizi cha malipo. Kwa hivyo ukiangalia insurance, tumekuwa tukiangalia kwamba Kenya iko na out of pocket spending ambayo iko kubwa sana. Yaani kwamba wale wa Kenya ambao wanaenda hospitali na wanahitajika kulipa kutoka kwa mfuko ilikuwa kiwango kubwa sana. Serikali ikakuja na wazo mzuri sana kwamba wacha tulete insurance ambayo itaweza kuweka kila Mkenya kwamba unapoenda hospitali sasa wewe hauna wasiwasi, utatibiwa namna gani, mama atajifungua namna gani, mtoto ataenda nyumbani namna gani. Wewe unaenda hospitali, wasiwasi ya malipo haipo, unaenda unatibiwa, unarudi nyumbani. Tumeshafanya huo mchakato, tumeweka insurance, lakini bado unaona Wakenya wamekwama, haifanyi kazi. Sasa unauliza nani anafaa kuwajibika?
Unanikumbusha jana mbunge wa Mumias East Mheshimiwa Peter Salasya alimwambia rais mbele ya macho yake kwamba baadhi ya wale washauri wako wanakudanganya, hususan wale ambao walikushauri kuhusiana na SHA. So umezungumza kwenye hiyo bima ukanikumbusha kitu. Je, labda tu kabla kurudi kwake kwa Seth kwa dakika moja tu, unahisi kwamba serikali ilifanya haraka katika hii bima ya SHA?
Ilifanya haraka sana. Na tumekuwa tukiwashauri tukiwaambia suala muhimu sana, sera kubwa kama hii ya SHA haifai kuharakishwa. Tuliwashauri tukawaambia, chukua kidogo kama kaunti 5, fanya kitu tunaita pilot majaribio, angalia venye inafanya kazi, maliza.
Kwanza.
Kama kuna makosa yamejitokeza, kama kuna hitilafu ziko mahali fulani, rekebisha kwanza. Alafu ikisha kuwa imekamilika kabisa, ndio muweze ku roll over to the rest of the country. Rashid, unajua pia haiwezekani kwamba tutashughulikie, tutakuwa kwenye maabara tushughulikie suluhisho mpaka tukue 100% perfect ndio tuweze kutoa, kwa sababu pia Wakenya walikuwa wanahitaji afya, lakini serikali ilifanya haraka sana. Kama uko ndani unajua vile hii SHA iliharakishwa. Alafu tena hawakuwa wanasikiza mawaidha ya wataalamu, walikuwa wanawaambia hakuna nchi ambayo imeweza kupata universal health coverage Kwa kutumia mfumo kama SHA. Zile nchi ambazo zimepata universal health coverage, hata hapa karibu Afrika Mashariki, nchi ambayo inaelekea vizuri, Rwanda, imeweza kufika karibu sana na kufikia viwango vya universal health coverage. Angalia wanalipa namna gani? Wanalipa kwa kutumia ushuru. Serikali inakusanya ushuru ya kama trilioni 2 kutoka kwa Wakenya. Sisi tunawashauri kwamba badala ya kulazimisha sana kwamba hao Wakenya tu ambao wanalipa ushuru, tena hao Wakenya tu walipe ushuru mwingine kwa kutumia nyumba, kwa kutumia afya, kwa lazima tumia ushuru kulipa daktari vizuri, kuweka dawa hospitali vizuri, na Mkenya aweze kupata afya kwa hospitali. Hiyo afya kwa ofisi za serikali, kwa hospitali za serikali ilipwe kwa kiwango kikubwa sana na ushuru wa nchi, sio malipo ya mwananchi. Wakiwekelea huo mzigo kwa wananchi, wananchi hawataweza kubeba huo mzigo, ila serikali ndio inaweza kubeba huo mzigo vizuri kwa kutumia ushuru.
Bila shaka mtazamaji, saa 2:30 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Shukran sana kwa kuichagua runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo kuweza kusikiliza Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Kipindi hewani ni Zinga kwa ushirikiano wa GoodMorningKenya. Tunachozungumzia ni maswala ya afya na hususan tunazungumza changamoto tandabelua migomo ya wauguzi wa afya kote nchini. Mtazamaji, na ndani ya studio niko naye katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Kenya, Mheshimiwa Seth Panyako, na vile vile pia niko naye ndugu Nyangi John Juma ambaye yeye ni mtaalam ama ni mtaalam wa masuala ya afya na meneja wa shirika linaloshughulikia masuala ya fedha za umma, yani Public Finance Management Act. 31 dakika. Mwelekezi wangu ananiambia twende mapumziko. Mwelekezi wangu Mato haya ananiambia tuendelee. Haya, tukiendelea nirudi kwako Mheshimiwa Seth Panyako. Afya iliweza kugatuliwa na serikali kuu imekuwa ikitoa wito. Jana tu serikali kuu imetoa wito kwa wauguzi kurejea kazini. Je, serikali za kaunti zina jukumu lipi kuhakikisha migomo hii ambayo mnaifanya Bwana Seth Panyako inasitishwa ama tunaizika katika kaburi la sahau?
Migomo inaweza ikapunguzwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ndio useme migomo inaweza kupunguzwa au kumalizwa itakuwa ngumu kidogo, lakini inaweza kupunguzwa kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Kitu cha kwanza, ukiangalia migomo ambao imeshirikiwa miaka kama 10 iliyopita baada ya ukatuzi, imekuwa ikizunguka mambo ya kutolipa mishahara, kutopeana statutory deductions. Wanakata mshahara wako, wewe umechukua loan, hawapeleki pesa yako kwa hata hiyo SHA hawapeleki. Ukienda huko unakuta akaunti yako haina kitu. Hiyo NSSF wanakukata hawapeleki, wanakata ya union hawapeleki, wanakata ya association hawapeleki. Kama wewe mwenyewe una bima ya binafsi ama una savings za watoto imekatwa, hawapeleki. So unapata mshahara kidogo, lakini zile mshahara umeruhusiwa ikatwe haipelekwi. Unakuta ndio kwa shida. Haya, mshahara mwenyewe haulipwi. Imekuwa almost 90% ya migomo, 90% kabla ya ukatuzi imekuwa ikisunguka kutolipa mishahara kwa wakati unaofaa na kutolipa statutory deductions ambazo zinafanywa kwa hiyo mishahara. Kama hilo jambo kwanza lingetatuliwa kabisa. Kwa mfano Mombasa kulikuwa na mgomo karibu kila mwaka, na Vihiga, Mombasa, Vihiga, kulikuwa na Tharaka Nithi, na zilikuwa karibu kaunti tatu Kenya ambazo zilikuwa zimejulikana kwa migomo kabisa. Every month lazima wagome, sababu mishahara haijalipwa. Unajua wanaanza kugoma tarehe 20 kwa mshahara wa mwezi uliopita.
Peter.
Lakini kaunti kama ya Mombasa, mimi nikaenda huko nikakaa na aliyekuwa governor, akanieleza shida yao, wanapewa bilioni 4 na hiyo bilioni 4 haiwezi kuendesha akaunti ya Mombasa. Na akaniambia hii inafanywa kwa sababu mimi sikizani na rais ambaye yuko kwa uongozi. Mimi nikaja hapa Nairobi nikapiga kelele kabisa, nikasema kwamba you cannot punish the people of Mombasa kwa sababu hupendi Joho. Hiyo pesa ikaongezwa, mkao ukaongezwa. Sasa Mombasa imekuwa kaunti nzuri, mgomo ya kutolipa mishahara haijakuwepo. Vihiga pia wakati governor huyu aliingia anaitwa Ottichilo, akakuja pia akamaliza mambo ya kusema migomo kila hakuna mshahara. Tharaka Nithi wakati Njuki aliingia pia akakuja akasuluhisha mambo hayo. Mambo mengine yanahusiana na kutokuwa na Kujua kutenda kazi vizuri. Mombasa waliongezwa mishahara, waliongeza pesa kutoka bilioni, ilikuwa wakati wa bilioni 4 ikakuja bilioni 7, sijui mwaka huu wamepewa ngapi. Lakini kaunti kama Vihiga na Tharaka Nithi hakuna pesa waliongezwa, lakini mambo ya kusema mshahara umechelewa yalitolewa. Kwa hivyo shida kubwa kabisa ambayo imeleta migomo katika serikali za ukatuzi ni mambo ya kutolipa mishahara kwa watu unaofaa na kutopeleka zile ambazo pesa zimetolewa kwa hiyo mishahara mahali ambazo zinatakikana. Ukienda wauguzi na wahudumu wengine wa afya wamewekwa kwa CRB, inaitwa CRB. Hiyo kitu ya kusema huwezi pata loan, yani wewe umekuwa blacklisted. Ukienda pahali unaonekana tu, hata ukienda Fuliza huwezi pewa, wewe blacklisted, wewe unaona vitu kama hizo.
Uko black.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu ya kwanza ambao inafaa serikali za katuzi ziangalie, kwa sababu wewe hujawahi sikia mwalimu ameenda mgomo Kenya hii kwa sababu hajalipwa mshahara. Hujawahi sikia wale wako katika serikali ya kitaifa wameenda mgomo juu hajalipwa mishahara. Hata polisi, hata army, hao ni watu wa national, hawajagoma. Hata hawa walipaki kwa hospitali za kitaifa kama Kenyatta, hizi hospitali mbili za Kenyatta, kuna Moi Referral na kadhalika, hujasikia wamegoma kwa sababu hakuna mshahara italipwa. Shida ya mishahara ni serikali za katuzi, na kila mara ukiwauliza wanakuambia serikali haijatupa mishahara, na tukiwaambia kama hii ndio shida, ni kwa nini tusikubaliane mambo ya mishahara itengwe ikitoka kwa Commission of Revenue, inaitwa for Revenue Allocation Direct, sijui inaitwa for Revenue Allocation, ikienda kwa Treasury ikue imekuwa what we call you have ring-fenced that money. So ikitoka huko ikuje direct kwa account za wafanyakazi, ili hii pesa isikutane na serikali za katuzi kwenda kujenga choo, kujenga barabara. Ndio sababu wanajua mshahara hauna kickback. So pesa ikiingia wanakukata wewe, hii deductions ni ngapi? Ah, hii bilioni 50, milioni 50. Hapana, wacha tulipe huyu contractor ndio tupate kickback ya 10 million. At the end of the day sasa pesa zinaanza kupile. Malipo ya kwenda uzeeni, pension haiendi, loans haziendi, pesa ya union haiendi, association haiendi, mabima zako haziendi, mambo inakwama kila mahali. Hata hospitali ile afya wewe mwenyewe unapeana kwa wananchi wa Kenya. Wewe kama muuguzi, wewe kama daktari huwezi kupata hiyo huduma because hauna pesa zako haziendi. Kwa hivyo hiyo jambo lazima izungumziwe. Kitu ya jambo la pili ni kwamba sisi mikataba yetu ambayo ni kuimarisha maslahi ya wahudumu wa afya, ni lazima serikali ikikubaliana na sisi, ni lazima itekelezwe, kwa sababu kama mkataba wetu wa 2017 hujatekelezwa mpaka leo. Hospitali moja peke yake imetekelezwa, na tunasema kuanzia Julai 1, hiyo ndio kitu peke yake tunakuwa tunaangalia Kenya hii.
Umemaanisha hospitali moja ama kaunti moja peke yake ndo mkataba umetekelezwa?
Hospitali moja peke yake, Moi Teaching Referral Hospital peke yake. Na hiyo ndio hospitali bora kabisa Kenya hii leo kwa muuguzi kwenda kufanya kazi. Na Kenyatta wamefanya kidogo tu, kidogo kabisa, asilimia kidogo, lakini tumesema kuanzia tarehe 1 kwa hii cycle nyingine ya CBA ambayo inaanza 2025 2029, ni lazima mkataba wa 2017 uwekwe pale ndani.
Shikilia hapo hapo Bwana Seth Panyako. Kabla kurudi kwako ndugu John, kuna baadhi ya wasikilizaji ama watazamaji wanasema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mmoja hapa anaitwa Peter Hartz anasema, "We just want our gratuities and been confirmed, period." Okay. Mwingine anaitwa na Masaka Mukonambi anasema, "UHC staff tumekuwa kwa contract for 5 years, no allowances yetu, tunafanya kazi na wenzetu wako PNP. Union haijawahi tusaidia. We want PNP and our gratuity paid in full." Amir Robla anasema, "Confirm UHC staff into permanent and pensionable or else we will close all dispensary at rural areas." We Haya, Pauline Daughter of Zion anasema, "Kindly SG, let Ministry of Health know that if they will not have a solution towards UHC matters after 21 days, then UHC nurses are not ready to go back to work. They can terminate the contract and give us our gratuity." Maya, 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 maya. Haya. Mwingine hapa anasema Van Asai, "So no one is talking about UHC officers who are on strike demanding permanent and pensionable and their gratuity for 5 years?" Akaeka alama ya kuuliza. Ya mwisho hapa anasema, "Let the SG address the UHC staff issue, awache side shows." Okay. Haya, mwingine anaitwa Mark Muridhi, "Ministry of Health kindly confirm UHC staff at National Hospital and left those posted county hospital. Let them end discrimination and confirm us to PNP." Hizi jumbe ni nyingi sana Bwana Seth, lakini kabla kujibu hizi jumbe nitarudilia kama utataka nirudie, lakini nirudi kwake kidogo Bwana John tumalizie. Na kumekuwa ama ni sera zipi Na sheria, Bwana John, unahisi zinafaa kuwekwa ili kuimarisha maisha ya wauguzi ambao kwa kweli wanatekeleza majukumu mengi muhimu katika sekta ya afya taifa letu la Kenya?
Bwana Rashid, asante sana kwa hilo swali. Wacha nikwambie na wale wasikilizaji wanatusikiliza kwamba Kenya kwa wakati huu haina upungufu wa sheria. Tuko na sheria za kutosha. Tena sheria mzuri sana.
Shida ni nini?
Utekelezaji. Na watu wanafaa kuwajibika ambao wamepewa majukumu ya kutekeleza hizo sheria. Swali ni kwamba SG hapa anasema pesa zinakatwa kwenye mshahara wa muuguzi ambazo zinafaa kupelekwa kwa loan ambayo alichukua, ambazo zinapelekwa kwa insurance, hazipelekwi. Ni nani anafaa kuwajibika? Ni nani anafaa kuhakikisha kwamba aliyestahili kufanya hivyo na hakufanya, ni nini kinafanyika? Bwana Rashid, unajua kuna County Assembly na National Assembly na Senate. Hao watu wako na pesa nyingi sana, na katiba ya Kenya ilihakikisha kwamba hao watu wakuwe ndio wanahakikisha kwamba wale watu ambao wanatekeleza sheria za Kenya, wale ambao wanatoa huduma wanaajibika. Bunge la kitaifa ambalo liko na nyumba mbili, National Assembly na ile ya Senate, wanafaa kuhakikisha kwamba accountability inafanyika. Lakini kwa nini daktari aliye hivyo kwamba mshahara wake haujapelekwa huko? Na bunge, kamati ya bunge iko pale, kamati ya County Assembly iko pale, ambayo inafaa kuita yule county executive ambaye anashughulikia masuala ya finance, imuulize mishahara mbona haijalipwa. Lakini kama vile SG amesema hapa, kuna kitu niliandika inaitwa invisible projects, yaani kwamba kwenye county kama sio kujenga nyumba ambalo governor atalifungua pale likionekana na wananchi akipigiwa makofi, kama sio barabara ama daraja ama culvert ya kukwaruza tu pande hii na pande hii ndio apigiwe makofi. Hiyo ingine wanaona kwamba haifai, kwa sababu kulipa mshahara huwezi chukua hata shilingi, hakuna kickback kwa mshahara, hakuna venye unaweza kosa kupea watu mishahara yao. Sasa wanaweka masuala ya wafanyikazi chini sana, na hakuna kitu unaweza kufanya kama yule mtu ambaye anafaa kutekeleza hiyo sheria yeye mwenyewe hajafurahia. Kwa hivyo Rashid, sheria, tuko na sheria ya primary health care, tuko na sheria ya social health insurance, tuko na sheria ya critical and emergency fund, kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anafaa kunyimwa matibabu ya dharura. Hiyo tuko nayo ya kutosha. Inatekelezwa? La hasha, haitekelezwi. Ni nani anafaa? Majukumu yanafaa lawama inafaa kwenda kwa bunge na MCAs. Ushuru inakatwa hapa Nairobi, pesa zinashuka kwenye macounties. Ukiangalia Bwana Rashid, kaunti zote Kenya zina ile mapato yao wanarokota huko mashinani ni kama 10% ya bajeti wako nayo. 90% wanategemea pesa ambazo zinatoka Nairobi, kwa sababu serikali ya Nairobi ilijiwekea zile sekta nononono za kupata revenue, ya kupata mapato yote, PAYE, corporate tax, mapato manono manono ile yote ilibaki kwenye national government. County government ikawekewa pale ipambane na mama ambaye anauza njugu sokoni irokote shilingi 20. Kwa hivyo national government inatuma hizo pesa kwenye county. County watumie hizo pesa kulipa mishahara. Na tuko na hizi serikali mbili ambazo majukumu yao ukiangalia kwenye fourth schedule ya Constitution of Kenya imegawanywa vizuri sana. County health facilities hiyo squarely iko kwenye county government. National government itoe sheria. Alafu nikimalizia Bwana Rashid, hizo jumbe zimezunguka sana katika UHC. Ni aibu sana Bwana SG na hata serikali na waziri kwamba sheria nyingi Kenya, ahadi nyingi sana zimekuwa kwamba tunataka kusukuma Kenya ifike kiwango cha UHC.
Ndio.
Hapa uko na UHC staff ambao ndio wanafaa kupewa kipaumbele, ambao ndio wanafaa kushughulikiwa na ndio wamekuwa neglected. Hata SG wanasema kwamba huwazungumzii sana. Na serikali haiwazungumzii, county haiwazungumzii.
Union hawaizungumzii, nani atawazungumzia?
Shikilia hapo hapo Bwana SG, maswali mengi yameelekezwa kwako. Sasa sijui utajitetea ukiwa upande gani wa Kemunto ama wa Onditi.
Basi nitajitetea nikiwa hapa hapa tu na sitanyamaza.
Ndio.
Nitatumia haki yangu ya kuongea. Jambo la kwanza ni kwamba nakubaliana kabisa na hawa walalamishi ambao wametuma chumbe kuhusu mambo ya UHC.
Ndio.
Ningependa kuambia kwamba hiki chama chetu kimekuwa mstari wa mbele kabisa kutetea maslahi ya UHC. Ni vile tu ile mbinu ambayo labda tunataka tutumie sio ambao tunatumia. Kwa mfano sisi tumeenda mahakamani. Unajua wale walimu ambao walikuwa wameandikwa kama interns walienda mahakamani, wakashinda kesi kule mahakamani. Baada ya kushinda ndio wakakuja wakaenda mgomo. Sisi pia tukasema tukiona huo mfano walimu walitumia, sisi pia tuelekee mahakamani. Tukaelekea mahakamani, kesi karibu kumalizwa, lakini tukakuja tukaona hii mambo ya mahakamani pia imeanza kukua, haimaliziki haraka. Ndio tukaambia wizara sasa sisi tutatumia mbinu nyingine, sababu tuko na sheria, tunaweza enda mgomo, tunaweza enda kwa kotini, na hiyo hakuna mahali nasema ukiwa kotini huwezi enda mgomo, hakuna sheria kama hiyo. Ndio tukatoa ilani ya siku 7 kwamba tutashiriki mgomo kuanzia Jumatatu iliyopita, kuanzia Jumatatu hii iliyopita hii, kama hao UHC hawatakuwa wamewekwa permanent pensionable. Na nilisema hapo awali kwamba tulikuwa na mkutano katika Wizara ya Afya ambayo serikali imetuambia tuwape siku 21 kuanzia tarehe 13. Kama watakuwa wameweka hawa UHC wanaofanya katika hii kandarasi duni ambayo inawadhalimu, hawadhulumu, hawatakuwa wamewekwa kwa PNP, mimi mwenyewe ndio nitaongoza mkomo ya hawa kuanzia tarehe 4 mwezi ujao. Mimi mwenyewe ndio nitaenda kukambu pale Afya House mpaka hao wapewe barua zao. Maana hii ni nchi yetu, hamna haja yoyote ya wewe unaona kwamba unakula mshahara ya milioni 1 na wewe umechukua Mkenya mtoto wa mwenzako unamweka kwa mshahara shilingi 40,000 kwa maisha kama ya leo. Hata ukienda kule serikali za katuzi unakuta wengine wameajiri wauguzi wanawalipa shilingi 25,000, na hiyo kama Mombasa, na hiyo mambo ndio tumepinga kabisa. Kwa hivyo sisi tunasema chama hiki kiko imara na kinapigania our UHC, isipokuwa sisi hatuwezi kama chama, kama viongozi kwenda vile wanavyotaka. Sisi lazima tujue tukichukua barabara hii tutapata matunda haya, tukichukua barabara hii tutapata hii. Hii mambo yote, kwa mfano mambo ya interns, walikuwa wamepika chama hatufanyi kazi, lakini tukawaambia sisi tuko mazungumzo. Tulimaliza mazungumzo, pesa zinalipwa kulingana na vile walikuwa wanalipwa awali. Sasa muuguzi ambao ana degree analipwa saa hii 106,500 kwa internship. Na sasa hiyo mambo tulikamilisha. Mambo ya pre-authorization nimekuambia tumekamilisha. Empanelment tumekamilisha. Jambo ambalo limebaki kwa hii tatizo ambao tulikuwa tumepeana siku 7 ni mambo ya UHC. Na nataka niwahakikishie mimi kama katibu kiongozi wa chama cha wauguzi, mimi sitakubali vijana ambao naweza kuona wengine kama ni watoto wangu, wengine ni mandugu zangu wadogo, sababu mimi sasa nimeanza kuwa mzee. I am now nimeanza kupanga mambo ya retire. Ukiona hii miaka sasa, mimi sitaki kukufia kwa kiti, sitaki waniite Mugabe, nataka nifike mahali niondoke.
Nataka wakuite Atwoli.
Nimesema Mugabe. It is treasonable kusema namna hiyo. Kwa hivyo nataka mahali hawa wauguzi wapo wajue mimi kazi ambayo nafanya Kenya hii ni moja tu, kutetea maslahi ya wauguzi.
Ndio.
Na kama siwezi fanya hivyo watanitoa kwa ofisi. Kwani mimi ni mjinga namna gani nijifute kazi? Na ninajua hii mambo ya UHC tunaenda kuitatua. Sasa tunataka tu wapewe PNP, mambo mengine tutaanza kusukuma. Huyu anasema nataka gratuity. Hii wakisha kwenda PNP ndio tutakaa tena na serikali tuulizane, hii miaka 5 ambayo hawa jamaa walifanya kwa kandarasi itakuwaje? Kwa sababu nataka hawa young people wajue kuna retirement. Na retirement ukichukua miaka 5 uitoe kwa miaka, unajua sasa hii wako miaka 20 na kitu, wengine 30, kama umeenda sana 35, wanafikiri hawatazeeka, wataretire. Hii miaka 5 kama haitaenda kwa pension yao, wakati wa kuretire watakuwa na shida kubwa sana.
Shikilia hapo hapo Bwana Seth, tuzunguke upande wa pili wa studio ikiwa ni saa 3 bado dakika 12. Mwelekezi wangu ananiambia nina dakika 10 tu kuweza kutamatisha kipindi. Labda upande wa Radio Taifa, Dora Manya, kama unanisikiliza, je, kuna wasikilizaji wawili watatu wangependa kuzungumza na wageni kuhusiana na swala hili tunalozungumzia? Kwako Dora.
Shukran zaidi Rashid upande wa pili wa studio. Msikilizaji, nambari ni 0700176699 au 0732745111. Unapiga simu yako kwa ufupi zaidi, alafu tutaweza kupatia nafasi ya kuweza kusikika. Tafadhali uliza swali kuhusiana na mada ya leo. Sawa sawa. Yupo aliye na swali, nafikiri mengi ambayo umeyataja pia upande wa pili Rashid, naona pia yamerejelewa katika mitandao hapa, lakini jaribu simu mbili tatu tuone inakuwa vipi. Radio Taifa, pole na kupoteza. 0700176699 au 0732745111. KBC. Hello Radio Taifa. Pia huyo nikampoteza, tujaribu nyingine moja alafu turejee upande wa pili, maanake najua muda pia unayoyoma kwa sana. 0700176699 au 0732745111 ndio nambari zetu za studio. Unaweza ukapiga live ama kupitia mitandao yetu ya kijamii. Sawa sawa. Radio Taifa. Rashid, sijui simu zangu, tujaribu hii ya mwisho. Radio Taifa. Hello Radio Taifa. Aya, punguza sauti ya redio.
Hello.
Punguza sauti ya redio.
Unaongea na David.
Yes. David, natatizika kupata Radio Taifa.
You have received a reverse call request.
Haya ndio mambo anasema sasa. Upande wa
Jamaa anatuma reverse call kwa Bwana Seth Panyako.
Payslip imekuwa ngumu sana. Kwa huyo anasema recently, nafikiri utasoma upande wa kwako Rashid katika mtandao wa Facebook. Radio Taifa.
Ado Dora Manya.
Yes.
Ancestors mwana leo nikiwa chonjo kama zimbo mimi. Kwa jango kwa mkubwa mwenye tusimamia mambo ya hapo ni hivi. Kila serikali inapotokea madaktari wanakoma. Hakuna serikali wakoma. Wataendelea na mgomo mpaka siku gani? Mpaka wagonjwa wanateseka sana. Shukrani.
Asante, asante sana. Mpaka lini? Radio Taifa. Kuna huyo anasema natazama kutoka Kaptama Mount Elgon. Kwa maoni yangu nasema hiki kilio cha madaktari tunachukua mawaziri wa afya labda wasio na utaalamu na inakuwa kwamba pesa zinapotea tu. Maoni yake hayo. Radio Taifa. KBC.
Taifa.
Yes.
Inapiga USC nauliza Panyako.
Naam.
Si mara ya kwanza na tuka promise. Last year contract ilipokuwa extended, ali promise is going to fight. Saa hizi adhibitishe kuwa haya anayosema ni kweli, kwa sababu tunapoteza imani na yeye.
Haya, Bwana Seth Panyako anapoteza imani. Ya mwisho hapa Radio Taifa.
Hello Radio Taifa.
Naam.
Unaongea na Mwanza kutoka Poromoko.
Yes.
Nilikuwa napongeza kipindi.
Asante sana. Kuna swali kutoka maeneo ya Turkana, anasema recently, nafikiri Rashid utaisoma kutoka upande wako maana ni jumbe ndefu, concern kutoka kaunti ya Turkana kwamba ilibidi warejee kazi pasipo mkataba kuweza kuafikiwa kulingana na SRC. Lastly hapa Radio Taifa.
You have received a reverse.
Haya, kwako Rashid kwa sababu ya muda.
Dora, tukiendelea sana hizi reverse calls zitakuwa nyingi, wacha tuziachie hapo mtazamaji. Tuna dakika ngapi? Dakika 6 tu tumalize kipindi. Na Bwana Saif, naona mawe yanarushwa sana juu yako. Na kuna mmoja hapa anasema Makena Christine. Mwanzo kuna mmoja anaitwa Odora anasema KBC kindly read our comments. Tunazisoma jamani. Haya, Makena Christine anasema kwamba kindly Mr. Panyako, stop diverging ways to spare the Ministry of Health. UHC staffs have been discriminated for 5 years now, being on contract with no allowances and full of deductions. Kindly let the Ministry of Health and Council of Governors know we aren't at work. Mwingine hapa anasemaje? Clavin Kisa, SG kindly let us be deployed to national facilities. Okay. Mwingine hapa anasema Evans Ondato, let UHC nurses be deployed at national facility. COG are playing games. Bwana Saif.
Asante sana. Kwanza ni kusema kwamba ukiwa katika uongozi ni lazima kuwa na wale ambao hawakubaliani na wewe. Lakini wajua kwamba UHC sio wauguzi peke yake. Tusije tukafikiria ni wauguzi peke yake. Ni watu 8,700 na wauguzi ni 2,700. Kwa hivyo kuna wengine hata hawa wa matibabu ambao wako hapo clinical officers na wengine lab na wengine, na sisi ndio tunasikika tu tukitetea watu wetu. Hakuna mtu mwingine, sisi na clinical officers. Kwa hivyo mtu kusema kwamba hatufanyi, hatuwatetei, hiyo ni mtu ambaye haishi Kenya. Hii ndio kazi ambayo mimi nafanya, hakuna kazi nyingine. Kitu muhimu ni kwamba wewe sisi wakati hawa wanachukua hii kandarasi hawakuji kutuliza kama chama. Watu waambie hii kandarasi iko na ABCD. Mungependa tufanye nini? Kwa sababu sisi kama chama tuna haki ya kukaa na serikali na tuseme hii kandarasi ni mbaya, tuikosoe, tukubaliane, hata kama ni mahakama tuende tuisimamishe. Tukubaliane kwanza hiyo kandarasi itakuwa na nini. Lakini sasa mtu anapokuwa Wakenya hawana kazi, ukiitwa tu, unaona hata wale mwingine nimekwambia nilipo 25,000. Wanaitwa tu wanasema wacha nichukue hii kwa sababu niko na kazi. Kitu muhimu ni kwamba ni lazima tupatie huyu mwajiri nafasi anayoitaka. Ndio tukiondoka dunia yote ijue tumevumilia vya kutosha. Na ndio mimi mwenyewe nimesema tarehe 4 mwezi ujao. Unajua ukiwa kiongozi ni lazima uongoze, usiongozwe na wale unaongoza, sababu uwasikize maoni yao na wewe uwaelekeze. Lazima sisi tuwape hiyo nafasi ambayo wanataka. Serikali za katuzi nyingi ziko mgomo. Nikizungumza hivi, si lazima niende nionekane ati niko kwa barabara ati nionekane. Mimi nafanya kazi zangu za kutetea wauguzi, na hii mambo ya UHC si mimi panyako ati nitapikania. Chama ni wao, unaona, chama ni wao. Na ukiangalia hawa wauguzi ambao wanatakana kusaidia mimi kutetea hawa wa UHC, ni lazima waje wakubali kwamba tuko tayari kwenda mgomo kwa sababu ya UHC, kwa sababu wakienda peke yao ndio tutafunga dispensaries, but kuna mambo ambayo yanaweza yakatokelezea pale ikaharibu mgomo. Ndio tunataka tuone vile tutafanya hawa ambao wako PNP pia wao washiriki mgomo kama watakubali, lakini kufikia tarehe 4 mimi nina hakika kwamba suluhisho itakuwa imepatikana, na mimi siwezi kuzungumza kwa niaba ya serikali. Serikali imetuomba siku 21. Serikali iliandika barua ikasema itawaajiri hawa wahudumu wa afya mwaka Julai uliopita kwa permanent pensionable. Ilipofika COG ikaharibu maneno, wakatena wakaongezewa miaka. Kwa hivyo kama serikali imeandika barua imecommit, unataka nifanye nini? Tungoje hiyo siku ifike. Usipofanya hivyo, huo ni mkataba ambao umevurukwa.
Asante. Asante. Tukimalizia dakika zetu hatunasi, Bwana John Juma Nyangi, way forward.
Bwana Rashid,
Ama tubaki yule jamaa amesema migomo itakuwa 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 mpaka Trump amalizie tamu yake.
haifai hivyo. Inafaa kusitishwa mara moja.
Ndio.
Unajua hata SG hapa amesema hata wao hawapati fuliza. Sasa ukiona hata watazamaji wanajaribu kufanya reverse call hapa, pia inamaanisha mambo ni magumu sana pale ground. Kama hata wahudumu hawezi fuliza, wao pia wanajikaza wafanye reverse call waone kama wanaweza pata hiyo nafasi. Jambo la kusema nikimalizia ni kwamba haya mambo yote hayawezi kufanyika kama hawajawekwa kwenye mpango na kwenye bajeti. Kwa kimombo tunasema kwamba if it is not planned for, it cannot be budgeted for, and if it is not budgeted for, it cannot be done. Kwamba kama haijawekwa kwenye plan, haiwezi kuwekwa kwenye bajeti, na kama haijawekwa kwenye bajeti haiwezi kutekelezwa. Haya mambo yote, swali hata au wauguzi wahudumu wote wa UHC na viongozi wa chama hata SG hapa wameshiriki kwenye mazungumzo ya bajeti. Leo tarehe 21 ndio siku ya mwisho ya kupeana maoni kwenye ile document muhimu inaitwa Budget Policy Statement ambayo inapanga bajeti ya mwaka ujao 2025-2026 ambayo inaanza Julai 2025. Hizi shida tunapoangalia maneno ya bajeti zinajitokeza sana kwa sababu wakati watu walifaa kushiriki kwenye bajeti, watoe maoni yao pale, waangalie ni nini serikali imeweka kwenye bajeti, waone kama maoni yao yamewekwa pale ndani, matakwa yao yamewekwa pale ndani. Kama hayajawekwa, waulize kama hiyo document bado inatengenezwa ndio yaweze kuwekwa. Wanakuja mwisho wakati cabinet imefanya approval, parliament imefanya approval, wanauliza Mahitaji yetu yako wapi? Yatawekwa wapi? Sasa kama hii document ni ya muhimu sana ambayo inaitwa Budget Policy Statement. Mimi ningezungumza na Wakenya wote, hata na hao wauguzi wa UHC na viongozi wa chama, enda kwenye tovuti ya National Treasury, wameweka kwenye mtandao, wameweka wakiitisha maoni ambayo wanahitaji kutumia ili kutengeneza bajeti ya mwaka ujao ambayo inaanza Julai. Hayo mambo yote yawekwe pale. Na Rashid, kuna jambo
Kwa sekunde tu, muda wetu hakuna.
Haya, kuna jambo mzuri sana hapa. Wameongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 118 hadi bilioni 204 kwa mwaka ujao. Kwa hivyo inatakikana angalia kwamba za bilioni kutoka bilioni 118 hadi bilioni 200. Ongezeko kubwa sana, karibu na bilioni 100. Hiyo pesa sasa inatakana iangaliwe zaidi, imeenda wapi, inafaa kufanya wapi, mahitaji ya hao watu wote sasa iweko kwa hiyo pesa mingi sana ambayo imewekwa kwenye sekta ya afya kuanzia Julai mwaka ujao, ili wakati mwingine tena wakati kama huu tusikuje hapa tukizungumza mambo haya haya ambayo kwamba mishahara haijalipwa, mishahara inachelewa, pesa zinakatwa na hazitumiki mahali zinafaa.
Okay, asante Bwana Seth, kwa sekunde 30 tu. Kuna madai ama kuna baadhi ya wanachama wa muungano wako ambao wanataka kuondolewa kwako kwa tuhuma kwamba umeongeza ile pesa ya wanachama kutoka 600 hadi shilingi 1000. Sijui tuhuma hizi ni za kweli?
Hao ni upuzi tu ya watu wachache. Unajua kuongeza pesa si kazi ya mtu mmoja. Hao ni wakora ambao wameenda kwa chama cha Union of Civil Servants ambao wanacharge 1.5% of basic salary ambayo iko very high.
Ndio.
Union zingine zinaweka 3,000 kwa mfano ya madaktari.
Ndio.
Zingine kama walimu 2%. Unakuta mwalimu wa primary ambao mshahara yake ni allowance moja, sitasema ya nani, kwa sekta ya afya, na unakuta analipa shilingi 800, 850, lakini gross salary wewe mwalimu after shilingi 35,000.
Ndio.
Kwa hivyo ile kazi ambayo sisi tunafanya wauguzi ni kazi kubwa kabisa. Kwa mfano nursing service allowance from nowhere tulileta 20,000, sasa 1,000 ndio unapiga kelele hapa. You must not be a professional, lazima wewe ni quack. Lakini wewe kama ni professional huwezi ongea mambo ya shilingi 1,000. Huo ni upuzi na ni aibu.
Haya. Haya, huyo ndio Seth Panyako nilikuwa namzungumzia mtazamaji. Muda wangu umenipa kisogo, dakika moja baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki. Nimekula dakika ya wanahabari upande wa pili wa redio, sijui Dora nitashtakiwa nikiwa wapi. Basi mtazamaji, kufikia hapa sina budi kukamilisha kipindi hiki. Asanteni sana wageni wangu ndani ya studio asubuhi ya leo. Vile vile pia shukran sana kwa wapiga picha wangu watatu hapa ndani ya studio, waelekezi upande wa redio, waelekezi upande wa runinga na watayarishi wa kipindi hiki. Mtazamaji, mimi natoka ndani ya studio, lakini nakuacha na hili: kuoa mwanamke anayekupenda ni bora kuliko kuoa mwanamke unayempenda. Kuoa mwanamke anayekupenda ni bora kuliko kuoa mwanamke unayempenda. Wasikia Onditi? Kwa elini.